Yalianza kuzungumzwa tangu mwaka 90, 91 kabla Chadema haijaanzishwa. Mabadiliko nitakayoyasema yameanza kuzungumzwa kabla Chadema, yamezungumzwa kwenye tume ya Nyalali mwaka 91, yamezungumzwa kwenye tume ya Kisanga mwaka 98, yamezungumzwa kwenye tume ya Jaji Mark Bomani mwaka 2003, yamezungumzwa sana na tume ya Warioba 2013. Kwa hiyo sio mabadiliko ambayo hawajawahi kuyasikia. Ni mabadiliko ambayo wameyasikia kwa zaidi ya miaka 30. Na wameyasikia kutokana na hizo tume walizozianzisha wenyewe. Unanielewa? Sasa hiyo ni eneo moja. Haya mabadiliko tunayoyataka yametokana na tume hizo za serikali, zote zilianzishwa na rais. Rais Mwinyi tume ya Nyalali, Rais Mkapa tume ya Kisanga na Mark Bomani, Rais Kikwete tume ya Jaji Warioba. Lakini vile vile ni mabadiliko ambayo yamependekezwa na watazamaji wa chaguzi zetu toka mwaka 95 tulipofanya uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi. Ukisoma taarifa yoyote ya watazamaji wa kimataifa wa uchaguzi toka mwaka 95 wamezungumzia haya mabadiliko yanayohitajika ili kufanya chaguzi za nchi yetu kuwa chaguzi huru na za haki. Hatuzungumzi kitu ambacho hawajawahi kukiambiwa na watu wengine. Wameambiwa na watazamaji wa kimataifa na watazamaji wa ndani. Na vile vile sisi wapinzani tumeyazungumza haya maswala tangu miaka ya 90, tangu mwanzoni kabisa. Kwa sio mambo mageni, ni mambo ambayo tumeyapigia kelele miaka yote na wameyakataa miaka yote. Ni mambo gani haya? La kwanza, tume. Si tunaimba hapa tunataka tume huru. Hiyo tume huru iweje? Namba moja, isiwe tume ya rais. Rais asiwe na mamlaka ya kuiteua. Mnanifahamu? Mungu hajasema ukiwa rais lazima uwe na nini? Lazima uwe na uteue tume. Mungu hajasema hivyo. Ni katiba tu walioandika wenyewe. Rais asiteue tume. Moja. Pili, rais asiteue mtu yeyote anayesimamia uchaguzi. Hawa wakurugenzi hawa. Tatu, rais asiwe na mamlaka na mtu mwingine yeyote anayesimamia uchaguzi. Kwa hiyo kuanzia mwalimu huyo mtu anayesimamia kwenye kituo mpaka mwenyekiti wa tume, rais asiwe na mamlaka nao. Akiwa na mamlaka nao atawaingilia. Atawaingilia. Nafikiri haiwezekani. Inawezekana. Ni kubadilisha katiba tu. Wanaosimamia uchaguzi, tume yenyewe isiwe tume ya rais, na watumishi wake wengine wote wawe wanaajiriwa na tume yenyewe, na kama wamekosea wanahitaji kufukuzwa, wafukuzwe na tume yenyewe. Wawe ni watumishi wa tume. Kumbuka tume yenyewe sio tume ya rais na sio tume ya Chadema, sawa? Ni tume huru. Tume huru kwa maana kwamba haiwezi kuingiliwa na rais au na mtu mwingine yeyote, na watumishi wake wote hawawezi wakaingiliwa vile vile. Kenya mpaka kwenye ngazi ya diwani, Yule anayesimamia uchaguzi wa diwani ni mwajiriwa wa tume wa kudumu. Sisi wafanyakazi wote wanaosimamia uchaguzi ni watumishi wa TAMISEMI. Na kwa sababu ni wa TAMISEMI, wako chini ya Mohamed Mchengerwa, au sio? Mkwe mwenye kifua kipana. Si ndio hivyo? Watatendaje haki? Kwa hiyo tume. Pili, majimbo ya uchaguzi lazima yawe sawa kwa idadi ya watu. Kwa idadi ya watu. Majimbo ya uchaguzi huwa yanatengenezwa kwa ajili ya binadamu, hayatengenezwi kwa ajili ya ng'ombe au wanyamapori au misitu, wanatengenezwa kwa ajili, na kwa sababu binadamu wote ni sawa, kila jimbo lazima liwe na idadi ya binadamu walio sawa. Mnanielewa? Sasa maajabu ya nchi hii ni kwamba kwenye hili la majimbo yenye idadi sawa, katiba yetu ndivyo ilivyokuwa inasema tulipopata uhuru mwaka 61, na iliendelea kusema hivyo mpaka mwaka 92 wakati tunaingia vyama vingi. Kwa majimbo ya kuanzia mwaka 61 mpaka 91 yalikuwa yanatengenezwa kwa kanuni ya usawa wa idadi ya watu. Wakati tunaingia vyama vingi, wakaondoa hicho kifungu, wakaweka nini? Tume inapotengeneza majimbo sasa inaambiwa iangalie miundombinu na jiografia. Nini hali ya kijiografia? Hali ya kijiografia ni nini, mwenyekiti? Iangalie milima, pwani, Dar es Salaam kuna bahari, Rufiji kuna mto, huko Serengeti kuna mapori na wanyamapori. Yaani ndio mambo ya kuangalia kutengeneza majimbo ya uchaguzi wa binadamu. Akili ipo? Huangalii binadamu, unaangalia nini? Nahitaji kurudi kwenye tume iangalie binadamu na iangalie binadamu kwa usawa wao. La tatu, daftari la wapiga kura linabidi liandikishwe upya ili kuondoa uchafu wa mamilioni ya wapiga kura hewa waliopo sasa hivi. Ukienda Kenya, kama we ni Mkenya, Mkenya yeyote anayetaka kujua, anayetaka kuchunguza kwenye seva, majina yote ya wapiga kura yanahifadhiwa kwenye seva, kwenye makompyuta makubwa kabisa. Mtu yeyote raia wa Kenya ana haki ya kufunguliwa kwenye hayo maseva ya tume kuchunguza wapiga kura walioko mle. Sisi kwetu si ruhusa. Unasubiri tume ikwambie wameandikisha wangapi. Ndio maana wanaweza kuingiza mamilioni ya wapiga kura fake. Daftari la wapiga kura liandikishwe upya kwa mujibu wa majimbo ya uchaguzi. Hilo la ngapi nimesema? La tatu, sio? Au la nne? La tatu. La nne, kusiwe tena kwenye sheria zetu, kusiwe tena na utaratibu wa kuengua wagombea kwa sababu zisizokuwa za kikatiba. Kama ni kuenguliwa, uenguliwe kwa sababu huna sifa za kikatiba tu. Sio raia, sio raia, sio raia tunasema na nini lazima. Wewe sio raia wa Tanzania, utaenguliwa.
Hujafikisha miaka 21 unagombea ubunge, utaenguliwa. Hujafikisha miaka 41 unagombea urais, utaenguliwa. Lakini sijui umeandika jina vibaya, au sijui muhuri umekosekana, au kiapo chako hakiko sawa sawa, hayo yote yasiwe sababu ya kufanya nini? Ya kuengua wagombea. Sheria iseme hivyo, ili huu ushenzi huu wa watu kuenguliwa bila sababu ukome. Hilo la ngapi? Hilo la ngapi? La tano, hatutaki tena kufanyiwa vurugu kwenye kampeni. Hatutaki tena kufanyiwa vurugu kwenye kampeni. Na ili kukomesha kufanyiwa vurugu kwenye kampeni, lazima kuwe na dawa ya mapolisi na usalama wa taifa na wengine wanaobeba bunduki wanaokuja kutufanyia vurugu kwenye nini? Na sheria iseme wakifanya vurugu hao wanaobeba bunduki kuwa na uwezo sio tu wa kuwashtaki, vile vile kuwalipisha fidia kwa makosa wanayoyafanya pamoja na kuwafukuza kazi. Hilo ni la ngapi? La sita, hizi mbinde za mawakala. Hivi huwa tunakula kiapo cha mawakala cha nini? Kinaitwa kiapo cha siri. Kuna siri gani inayohitaji kutunzwa kwenye kituo cha kupigia na kuhesabia kura? Kuna siri gani? Huwa hawapi si wanatakiwa wapi makaratasi ya matokeo? Kuna siri gani ambayo inatakiwa itunzwe kwa kiapo? Kwa habari ya viapo vya mawakala ifutiliwe mbali. Ukiandikiwa barua ya chama chako cha siasa kwamba wewe ni wakala, unakuwa wakala. Biashara inaishia na nini? Na chama. Sawa sawa. Na kwenye kura feki, kwenye kura feki, namna ya kufunga huu ujinga huu wa kura feki ni sheria iseme hivi: kura zikiongezeka kuliko zinazotakiwa, hayo matokeo ni batili, yasitangazwe. Sawa sawa. Na ili msimamizi wa uchaguzi atangaze matokeo, lazima wagombea wote wakubali. Wasipokubali matokeo yatangazwe, twende mahakamani. Ukisema matokeo yasitangazwe, si wanataka watangazwe? Si wanataka watangazwe? Wakifanya uchafu, tutagoma kusaini, tutaenda mahakamani, tutaenda kuamuliwa na mahakama. Sawa sawa. Ukiweka hiyo, manake utaratibu wa sasa hivi unasema usipo saini haizuii nini? Kusaini iwe ni sharti la kutangaza. Tukipata hilo, hawatatuletea fujo. Wakituletea fujo hatutasaini. Tusiposaini matokeo yatangazwa, tunaenda kuamuliwa na mahakama. Hayo maeneo 8 au 9 au 10 ndio maeneo ambayo tunataka, ndio maeneo ya msingi. Matatizo yetu ya uchaguzi yote yako pale, yako kwenye hayo niliyoyasema. Tunataka yabadilishwe. Sasa hawatakubali kuyabadilisha kwa kutusikiliza tu. Inabidi tuingie kazini. Sawa sawa? Inabidi tuingie kazini. Hii habari hii iende nchi nzima. Tuipeleke nchi nzima. Tuunganishe watu wote. Na mimi nimependekeza, nafikiri ni jambo jema, Kwa kuzingatia historia ya mageuzi katika nchi za Kiafrika, taasisi za kidini, ye mashehe, taasisi za kidini ni muhimu sana. Ukienda Kenya, Kenya wana katiba nzuri sana. Ndio maana Rais Moi nani huyu Uhuru alitaka Ruto asitangazwe, sisi tunafahamu. Tume ikamwambia hamna, we rais ndio hatutaki. Akapeleka Baraza la Usalama la Taifa kwenda kuwaelemea, wakamkatalia. Hana lolote la kuwafanya. Sawa sawa. Sasa Kenya imepata hiyo katiba nzuri kwa mchango mkubwa wa taasisi za Kikristo na taasisi za Kiislamu. Baraza Kuu la Waislamu la Kenya linaitwa SUPKEM. Walikuwa mstari wa mbele kwenye mageuzi. Waliacha kuwa Waislamu. Ukienda Kenya ukazungumza hadithi ya mageuzi, Wakenya watakwambia katika watu waliochangia wakubwa moja moja, Askofu Timothy Njoya, askofu mkuu wa Afrika Mashariki wa kanisa la Kipresbyterian, Presbyterian Church. Watakwambia Askofu John Henry Okulu, askofu wa kanisa la Kianglikana Kenya. Na mmoja wapo aliuawa na watu wa Moi kwa sababu ya mageuzi, Alexander Kipsang Muge, tengenezewa ajali, askofu wa kanisa Anglikana. Na wengine. Taasisi za kidini zilikuwa mstari wa mbele. Mnanielewa? DRC hapa si walimuondoa Kabila. Kwa nini? DRC ni Wakatoliki kweli kweli. Na askofu mkuu wa Kinshasa na kardinali wa Kongo Monsengo Pasinya ndio alikuwa kiongozi wa upinzani. Kardinali Monsengo Pasinya. Sisi maaskofu wetu wanajificha, sasa hii itakuwaje? Hii itakuwaje? Kardinali Monsengo Pasinya aliongoza mageuzi Kongo, alikuwa ndio rais wa mkutano mkuu wa kitaifa wa katiba mpya. Kardinali alipungukiwa heshima Vatican, na walipoanzisha bunge la mpito akawa ndio rais wa bunge la mpito la kidemokrasia. Alipungukiwa Ukristo wake. Askofu Tutu wa Afrika Kusini, Askofu Tutu aliyekuwa anaongoza maandamano na mavazi ya kiaskofu, yale makanzu, yale makofia yale, tunafahamu. Askofu na kofia lake lile, yuko mbele ya maandamano, polisi atamgusa nani? Atamgusa nani? Tunataka viongozi wetu wa kidini wahangaike na sio tuna roho zetu, wahangaike na njaa za miili yetu vile vile, au sio? Wahangaike na nini? Na njaa za miili yetu, kwa sababu tukiwa na njaa za miili hatutasikiliza mambo yao ya kiroho. A hungry man is an angry man, Bob alisema hivyo, sio? Tukiwa na njaa tutasikiliza? Hatutasikiliza. Kwa hiyo kwenye no reform, no election, lazima tuwafuate viongozi wetu wa kidini. Tusiwaogope. Tuwaambie viongozi wetu wa kidini hatuna haki na Mungu ni wa haki, au sio? Mkiongoza harakati za kudai haki, mtakuwa mnafanya kazi ya Mungu vile vile. Zimeandikwa haki huinua taifa.
Si hivyo? Kwa tuwaambie viongozi wetu wa kidini, mko wapi wakati tunaonewa? Mnaambiwa msishiriki kwenye mambo ya siasa. Wakiiba uchaguzi wanawaita kwenda kuwaapisha, wanawaita kwenda kuwaombea ili muwape upako kwa wizi wao. Nasema uongo? Tuwashirikishe viongozi wetu wa kidini, tusiwaogope, tunawaheshimu. Kila siku ya Jumapili na Ijumaa tunaenda kuwasikiliza, au sio? Tuwaambie viongozi wetu, tuongozeni kwenye haya vile vile. Tuwaambie kama kwenye kile kitabu mnakifahamu nyie mnaosoma Biblia, tuwaambie na hili linawahusu, inukeni, inukeni. Sawa sawa. Sasa sio viongozi wa kidini tu, tuwafuate na taasisi za kijamii, tuwafuate waandishi wa habari, tuwafuate wanafunzi, tuwafuate wasiokuwa na ajira, tuwaambie na hii inawahusu vile vile, inukeni. Tukifanya hivyo kitanuka, hakitafaa na watatusikiliza, na tutatembea na dunia hii, kwa sababu kwenye mapambano haya tunahitaji msaada wa marafiki zetu wa duniani. Sawa sawa. Tukawaambie hao wanaoleta pesa kwa hii serikali ya kidhalimu hii, tukawaambie na hili linawahusu vile vile. Tusaidieni tuwe nchi yenye chaguzi huru na za haki. Kila uchaguzi, tume ya uchaguzi na Wizara ya Mambo ya Nje ya nchi hii zinawaalika taasisi za kimataifa kuja kutazama uchaguzi. Kila uchaguzi. Kwa vile wanawaalika, wanatambua umuhimu wao, au sio? Tuwaambie hao wanaoalikwa, ziambieni serikali zenu, kama wakiona kuna uchafu huu unaendelea, wasilete hela, kwa sababu zikiletwa zinatuumiza, si ndio ukweli? Zina msaada gani kama sio kuliwa tuna hao? Tukifanya hivyo, ndugu zangu, mimi naamini tutapata mabadiliko tunayoyataka. Na tukipata mabadiliko tunayoyataka, hayo yote yakifanyika hayo, uchaguzi hautafanyika Oktoba. Hautafanyika. Hayo yote mpaka yakamilishwa hayo niliyoyasema, uchaguzi lazima utaahirishwa. Na ni sawasawa uchaguzi uahirishwe ili tutengeneze hii misingi kwanza. Nchi haitakimbia, nchi haitakimbia, nchi haitaisha, si itakuwepo. Tuweke mambo sawa, tutashiriki uchaguzi. Tutaenda wapi kwa? Tutaenda wapi? Tukijibana hapa sawa sawa kwenye huu mwaka huu wenyewe, tukijibana sawa sawa hapa, tukapambana sawa sawa, kikanuka kweli kweli, tutapata angalau, na hii ni kwa uchache, tutapata kwa hesabu zangu. Sasa hesabu zangu msifikirie ni hesabu za nani, ni hesabu zangu za haraka haraka. Tutapata angalau miaka miwili ya kuyaweka yote haya sawa na kujiandaa na uchaguzi. Mnanifahamu? Kenya walipopata katiba yao 2010 walijiwekea miaka miwili, miaka miwili sio mitatu.
Walijipa miaka miwili kuweka mambo yote sawa yanayohitajika na katiba mpya, ndio wakaenda kwenye uchaguzi. Sasa na sisi mambo yetu yameharibika sana sana, hakuna palipo na jema hata pamoja. Itachukua muda kuyaweka sawa. Msiogope, msiambiwe kwamba nyie mnataka CCM ibaki madarakani zaidi ya nani. Kama lengo ni kutekeleza haya tunayoyataka, kusubiri miaka miwili au mitatu haitakuwa shida. Tumevurugwa mara ngapi? Tumevurugwa kwa miaka mingapi? Kama tumesubiri, tumevumilia huu uchafu kwa miaka yote hii, tutashindwa kuvumilia miaka miwili au mitatu? Kwa hiyo ya kwangu ni hayo, ndugu zangu. Mbele tujipange. Kwa nini? Kwa mshike mshike. Itakuwa mshike mshike kweli kweli. Sawa sawa. Lakini msiogope, ndio njia ilivyo ya nchi huwa zinakombolewa hivyo hata. Unafikiri huwa zinakabidhiwa tu hivi? Haiwezekani. Haiwezekani. Sawa sawa. Na watakieni kila la heri kwenye mapambano yajayo.